Vipi wapenzi watizamaji, hope mpo vyema kabisa na mnafanya vizuri na vyema kwenye chochote kile ambacho mnafanya sehemu yoyote ambayo mnapatikana. As you know, kazi yangu kubwa hapa mjini ni kukuletea za motomoto kutoka vipande mbalimbali, lakini pia kuna zile za ndani kabisa. Hii pia ni ya ndani ya ndani na ya ndani tena na tena na tena, ikimhusu Mrs. Mbilinyi, Happy wa kwake Mbilinyi. Mwanamke ambaye juzi kati alilitengeneza headline kinomanoma kwa social media baada ya kutrendi na kuposti picha ya mtoto wa baby mama wa mume wake Faiza Ali. Alafu Faiza akapaniki hivi na hapo ugomvi ukaibuka, watu wakawa wanahoji nini chanzo cha ugomvi wa hawa wawili, wakimwambia afute picha hataki na nini na nini. So zikawepo yule kukinzana pande mbili, wengine wakimtetea Happy, wengine wakimtetea Faiza. Lakini sasa mafaili ya kutosha yamemiminika huko kwa DMs yakiwa yanaleta maisha halisi ya kwake Happy ambaye wengi wamemtetea na kuona kama yeye sio mkorofi, kwa sababu muda wote huu Faiza ndo alikuwa akiropoka akiongea mengi na akilalamika vitu vingi sana, wakati mwenzie yupo kimya tena anamchora kwa kumcheka tu. So yametufikia mafaili ya kutosha tu. Kwanza kabisa naambiwa bidada, hii ni ndoa yake ya pili, ndoa yake na Sugu ni ya pili, alishaolewa huko kitambo, lakini pia ndoa ilimshinda kinomanoma na mambo yakawa magumu. So kwa mujibu wa vyanzo vya habari ambavyo vimetufikia ni kwamba Happy aliolewa tena kwa ndoa kubwa tu, mapicha ndo kama hivyo anajieleza, lakini pia alikuwa hazai kabisa, alipata shida ya kuzaa hata kwenye ndoa yake ya kwanza, migogoro ikawa ya hapa na pale kwa wingi sana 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 sana, lakini pia alipata skendo nyingine kubwa kinomanoma. Unaambiwa aliolewa na mwanaume fulani hivi akifahamika kwa jina la George Minja, lakini pia Happy akatajwa kuwa hakuwa na upendo kabisa, alikuwa ni mbinafsi sana. Hata wakwe zake, yani wazazi wa George walilijua hilo na wakaliona kabisa, wakaanza kumsihi kijana wao ajitoe mapema, na ilikuja kufika ikawa hatua mbaya zaidi baada ya kugundulika kwamba Happy pia anawanga hatari, ni mshirikina wa kutosha tu. Maana wazazi baada ya kugundua anajihusisha na ushirikina wakamsihi George aachane naye, na mwisho wa siku, kuna siku mama yake mdogo George alikuwa anasali usiku. Sasa alivyomaliza kusali kaenda zake jikoni na akamkuta Happy huyu mke wa Sugu juu ya ungo akiroga usiku kucha. Sasa mama akaenda kumuita mume ambaye ni George. George kufika pale wakampiga mabao ya kutosha tu, nusura akufe. Sasa baada ya kipigo alichokipokea kutoka kwa George kumhoji kwamba alikuwa anamroga nani huko ndani, kikakaa kikao cha familia na mwisho wa siku akaachwa mchana kweupe. Na of course pia tofauti na hili la kushikwa ushirikina, pia unaambiwa Happy ni mtu ambaye alikuwa akipenda michezo ya mapenzi ya kufanywa nyuma toka kitambo hiko. So alikuwa akimshinikiza mumewe amwingie kinyume na maumbile, lakini mume alikuwa anagoma sana kwa sababu hakuzoea michezo hiyo na ndoa ilikufa. Na kama unavyoona hizo ndo picha za George na Happy wakati wanafunga ndoa, na ndoa ilishindwa kulasti kwa sababu ya tabia za Happy kuwanga, kumtaka mwanaume amwingie kinyume na maumbile, lakini pia alikuwa hapati mtoto. So baada ya kuachika kule, Happy akapambana tena na tena na tena, akawa amejiopolea Sugu. Sugu pia amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha Happy anazaa na zimemtoka haswa, ametumia pesa nyingi sana kwa sababu Happy uzazi ulikuwa mbali sana, na maybe kwa sababu amekuwa akifanya sana mapenzi ya nyuma na maumbile. So kuna vitu vingi sana ambavyo vili happen vikapelekea mambo mengi sana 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 kutokea.
Kitu kingine ama skendo nyingine ambayo inamwandama Happy, anatajwa sana kuwa na roho mbaya, chuki, alafu ile kujitia msomi, yani kila kitu yeye anajua, yeye ndo msomi, yeye ndo mwenye hela, yeye ndo ana maisha mazuri, yani ana ile kujimwambafai. So watu wengi sana wamemtaja kwa sifa hizo kwamba ni mtu mwenye majivuno, kujisikia, kujimwambafai, kujua kila kitu, msomi sana, mwenye hela sana, mwenye kujua kuitafuta pesa. So ana maadui wengi kuliko hata marafiki, especially wale ndugu wa mume wa mwanzo wanamwanika vibaya sana kwa uchawi. Ndugu wa kwake George Ninja ambaye alikuwa mume wake wa mwanzo kabisa amemwanika kwamba alihusika sana na ushirikina, roho mbaya, kujikuta na vitu kama hizo. So yamesikika mazito sana, na all thanks kwa hili ambalo ameliibua Faiza Ali, tumeweza kuyajua maisha halisi ya Happiness Mbilinyi ambaye kwenye mitandao ya kijamii amekuwa akiact so innocent na kuwafanya watu wadai kwamba Faiza anamuonea gere, Faiza anamuonea wivu, Faiza anamchukia, Faiza anatamani kurudi kwa Sugu. Cause hizo ndo skendo ambazo amekuwa akizipata sana Faiza. Of course maisha ya Faiza yapo so open, ni mtu ambaye amekuwa kwenye macho ya watu kwa muda mrefu, wengi wanayajua, so wengi hawakumjua Happy na wamekuwa wakimuona kama Faiza anamuonea. Sasa kutokana na haya ambayo yametufikia na yanajimwaga yenyewe, nadhani sasa watu watapata picha kwa nini sasa Faiza anaweka kauzibe sana kwa Happy na vitu kama hizo. Maybe pia yeye anamjua Happy kwa undani, ndio maana she is so scared. Nini kitakwenda kutokea? Mie kiufupi kwa sasa sijui, lakini one thing for sure nachojua ni kwamba nikijua kuna lolote jipya limetokea, ama kwa hakika sitohasiti kurejea hapa ili nije nikujuze pia wewe unayetakiwa kujua uweze kujua kilichotokea. So ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, utakachotakiwa kufanya ni simple tu, si kingine bali tu ni wewe kuendelea kubaki na mimi hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kwa uwazi na fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya. Tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine, na kupenda na kuthamini, ila kwa sasa sina usemi zaidi ya kukwambia kwa heri.